Letu kubwa cha kwanza, miradi yote katika wilaya ya Bahi ianze kwa wakati, iishe kwa wakati yote. Kwa hiyo wakandarasi wote ambao mko wilaya ya Bahi, naomba muipate hiyo kwanza, ianze kwa wakati, iishe kwa wakati, ili miradi ianze kutumiwa na wanabahi. Hilo ndio jambo la kwanza. La pili, lazima thamani iwe sawa sawa na fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kairuhusu ikaja wilaya ya Bahi kwa ajili ya wanabahi. Mheshimiwa Rais oye! Sasa tunaanza na huu mradi wa hapa Ibihwa.
Mradi huo unaotarajia kuzalisha zaidi ya lita 30,000 kwa lisali moja unaelezwa kuwa mkombozi kwa wananchi wa kata ya Ibihwa, huku wananchi na viongozi wakieleza furaha na matarajio yao, huku wakishukuru serikali kwa mradi huo.
Pesa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameona vizuri kata ya Ibihwa na wilaya Bahi ipate maji.
Tu jinsi Rais wetu Samia Suluhu alivyotuona kututua ndoo tupate maji karibu. Tunafurahi sana alivyotuona na sisi Ibihwa kutupatia mradi wa maji. Tunawaombea wale makandarasi washike kazi sawasawa jinsi ilivyo kwa muda huu, wakimbie nao ili maji yatufikie.
Niaba ya wananchi wa Ibihwa, nipende kushukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutupatia milioni 709.3. Mradi tulipokea mwaka jana mapema sana, mkataba tulisaini mwezi wa 8, lakini mwezi wa 10 tayari tuliwajulisha wananchi kwa kazi zilizokuwa zimeanza kwa wakati huo, kuchimba mitaro na kusogeza haya matofali, kila kitu.
Sasa tunakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya miezi 3 mbele, yaani isitoshe kabla ya hiyo miezi 6, ndani ya miezi 3 mbele tunaweza tukawa tumekabidhi kazi,
Kwa hiyo ina maana kwamba sisi mpaka mwezi wa 5 tunapata kazi yetu sisi.
itakuwa iko tayari mheshimiwa.
Bahi Ibihwa oye!
Awali akisoma taarifa ya mradi huo, kaimu meneja wa Ruwasa wilaya ya Bahi Hafidhi Juma amesema.
Mkataba wa ujenzi wa mradi huu ni muda wa miezi 6. Baada ya kukabidhiwa eneo la kazi, mkandarasi hakuweza kuanza kazi kutokana na kuchelewa kwa msamaha wa kodi kutoka TRA. Lakini baada ya kupata hati hiyo ya msamaha